Lakini mgogoro mkubwa ambao tumekutana nao kila mahala ni tabia ambayo imeanza kuota mizizi, tabia ya watu kupotezwa. Kila mahala tumekwenda, tumekutana na malalamiko ya wananchi. Kina mama wanalalamika waume zao walichukuliwa na jeshi la polisi, miezi mitatu, miezi minne imekatika, hawajulikani walipo. Uvinza, Kazuramimba, kila mahala. Hapa tulipokuja kwenye mkutano, viongozi wetu wa kutoka Mkongoro wakatuelezea jambo hilo hilo ambalo linatokea kila kona ya mkoa wa Kigoma. Asubuhi leo nilikuwa naongea na viongozi wa chama wa kata ya Mwandiga. Masuala ya utekaji, watu kupotea yamekuwa ni makubwa sana. Kule Kazuramimba, kwa sababu ya mambo ya Kamchape, watu waliuawa. Nimepata taarifa pia hata maeneo ya Matiazo mabomu yamepigwa na watu kuumizwa kwa sababu ya masuala ya Kamchape. Nataka kutoa wito kwa jeshi la polisi. Maafisa wa polisi mlioko hapa, naomba mumfikishie OCD na RPC masuala ya kijamii hayapaswi kutatuliwa kijeshi. Masuala ya kijamii yanapaswa kutatuliwa kijamii. Kama watu wanaamini mambo ya Kamchape, hauwezi kuondoa hiyo imani kwa kupiga risasi watu, kwa kuteka watu, kwa kufunga watu. Unaweza kuiondoa hiyo imani kwa elimu, kukaa na kuelimishana. Huwezi kutatua tatizo la kijamii kwa kutumia mtutu wa bunduki. Kwa hiyo jeshi la polisi linapaswa lizingatie jambo hili. Haiwezekani kurudi tena kwenye tabia zile zile za watu kupotea tu. Asubuhi leo nimepata ujumbe kutoka Kibondo, askari wa mgambo ambaye ni shahidi muhimu kwenye kesi ya yule kijana aliyeuawa na maafisa wa uhamiaji amepotea, na alikuwa chini ya mikono ya polisi na amepotea. Huku kote huku malalamiko, watu wamepotea. Sasa hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama badala ya kufanya kazi za kiintelijensia na kuweza kuzuia masuala ya uvunjifu wa sheria kwa weledi, wameamua kuwa wanateka watu na kuwapoteza. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki kwenye jamii iliyostaarabika. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki karne ya 21. Na waomba vyombo vya habari, chukueni changamoto hii, fanyeni tafiti, tapiteni vijijini, kusanyeni taarifa za watu ambao wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, ili tufanye kampeni maalumu kuwasaka watu hawa, ili tuzuie tabia hii. Jeshi la polisi linahitajika kufanyiwa maboresho makubwa ili tuiondoe kuwa chombo cha mabavu, ili kiwe chombo cha huduma kiweze kuzuia uhalifu bila kuvunja haki za binadamu.
Tunafahamu majukumu mazito ambayo polisi wanafanya. Tunafahamu umuhimu wao mkubwa. Tunafahamu leo hii polisi wakifanya mgomo nchi haitakalika, kwa sababu kutakuwa na anaki, kutakuwa na vurugu kila mahala. Sio kwamba hatujui umuhimu wa jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, tunajua, lakini ni muhimu kufanya kazi kwa weledi. Ni muhimu kutatua matatizo yetu kulingana na hali hiyo. Ni kweli Kigoma imegubikwa na masuala ya lambalamba, masuala ya Kamchape, ni kweli. Lakini swala la Kamchape, swala la lambalamba sio swala la kijeshi, ni swala la kijamii, linapaswa kutatuliwa kijamii. Linahitaji kukaa na viongozi wa kijamii, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, viongozi wa ushirika, viongozi wa vikundi vya kijamii. Tukae na wananchi, tujadiliane namna gani ya kushughulika nalo. Sio kutumia vyombo, sio kutumia risasi, sio kutumia mabomu, sio kuvamia nyumba za watu usiku. Haya ni mambo ambayo tunayalaani moja kwa moja. Wito wangu kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma na kamanda wa polisi wa wilaya ya Kigoma OCD, achaneni na mambo ya kutumia nguvu kukabiliana na mambo ya kijamii. Tukae chini kama viongozi, tukae na wananchi, tupeane elimu, tuelimishane, tupate majawabu haya. Na watu wote waliotekwa au wanaoendelea kushikiliwa na polisi bila kufuata taratibu za kisheria, kwa sababu polisi haruhusiwi kukaa na raia kwa zaidi ya masaa 48. Ndani ya masaa 48 kama polisi amekukamata, anapaswa kupeleka mahakamani. Kama hakupeleki mahakamani, anapaswa kukuachia. Tutafanya kampeni maalumu ya kutafuta watu wote ambao kwa njia moja ama nyingine wameshikiliwa na polisi au na vyombo vingine, tuweze kupata majawabu, ama wawapeleke mahakamani au wawachie huru, kwa sababu ndio sheria inataka hivyo. Lakini vile vile tutafanya wajibu wetu kama viongozi kukaa na wananchi na kuelimishana ili tuweze kupunguza matatizo mbalimbali ambayo yanatokana na mambo ambayo yanaendelea katika mkoa wetu hivi sasa. Haya ni mambo ambayo nimeona ni muhimu niyazungumzie, kwa sababu kila siku taarifa ninazopata, simu ninazopigiwa, meseji ninazoletewa, jumbe ninazoletewa ni jumbe za watu kupotea, na sisi wajibu wetu kama viongozi ni kuwalinda nyinyi kwanza, kulinda uhai wenu kwanza kabla ya kitu kingine chochote.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.